Wasafiri twaelekea mji wa mbinguni, lakini watu wengi wamechoka, wamechoka, wameutua msalaba.
Kaza tuendelee.
Sema nami Bwana, sema na roho yangu, sema nami Bwana, sema nitasikia. Amen. Sema, oh, sema na roho yangu, sema nami Bwana, sema nitasikia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninakuwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye anaendelea kunilinda kila siku naitwa leo katika maisha yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Vile vile namshukuru kwa sababu anaendelea kunilinda mimi pamoja na watoto. Neema ya Mungu inaendelea kutufunika. Vile vile nawashukuru wapendwa wangu wana wa Mungu kwa maombi ambayo mnaendelea kutuombea na namna ambayo mnaendelea kutujali. Mungu abariki sana. Amen, amen. Na ninashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kulilinda kanisa ambalo ni jamaa kubwa. Amen, amen. Bila kuponda muda, leo nimejisikia tuchangie neno hili ambalo nalielewa vizuri katika lugha yako, neno ambalo linasema yatosha. Amen, amen. Yatosha. Ça suffit. It is enough. Amen, amen. Yatosha. Kwa kuelewa neno hili, tutatembea na historia ya wana wa Israel kutoka katika nchi ya Misri kwenda Kanaani. Safari ya wana wa Israel kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa na matatizo mengi, ilikuwa na shida nyingi, ilikuwa na changamoto nyingi. Lakini Mungu alibaki mwaminifu kwa taifa hili. Hata kama walipitia matatizo, hata kama walipitia mashida, Mungu hakuweza kuwaacha. Amen, amen. Kwa sababu taifa la Israel ni taifa teule, ni taifa la Bwana. Amen, amen. Na sisi ni wana wa Mungu, ni taifa teule katika ulimwengu wa kiroho. Tumekombolewa na Yesu Kristo na hivyo tunaitwa wana wa Mungu. Amen, amen. Ikumbuke kwamba wana wa Israel wakati waliingia katika nchi ya Misri walikuwa watu 75, 75. Tafuta hilo neno, unaweza kulipata katika Matendo ya Mitume sura 4, sura 7 mstari wake wa 14. Utaona hesabu ya wana wa Israel ambao waliingia katika nchi ya Misri na walibaki huko kwa muda wa miaka ya kutosha. Biblia inasema walibaki huko kwa muda wa miaka 430, 430 au 430. Na kwa muda huo wote walibaki huko, Mungu aliwabariki sana zaidi katika hali ya uzazi. Ni watu waliongezeka sana, ni watu ambao walikuwa wanazaana kila siku, kila saa, na ikawa taifa kubwa, na wakawa na nguvu, na wakafanya maajabu, hata Wamisri wakaanza kuwaogopa. Kumbuka Mfalme Herode akaamuru kwamba hawa watu jinsi wanaendelea kuongezeka hivi, tunaweza kujikuta kwamba wakatupindua, wakachukua nchi yetu. Akaambia wale wanesi, wale wakunga walikuwa wanawazalisha kwamba wao wanawaua wale watoto wanapozaliwa mara moja wanawaua, na zaidi watoto wa kiume. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia mpango wa Mungu. Amen, amen. Kwa miaka hiyo waliishi huko karne 4, wakaja kuonekana wakati wa kutoka walikuwa watu 600,000, 600,000. Na hapo Biblia inasema hao walikuwa tu ni wanaume. Hiyo hesabu ambayo nakuambia ilikuwa ni wanaume tu, hawakuhesabu wanawake, aidha hawakuhesabu watoto. Sasa fikiria kama wangekuwa wamehesabu wanawake na watoto, ina maana ile namba ingekuwa triple, ingekuwa mara tatu ya ile, kwa sababu tunajua sisi sote kwamba duniani kote Watu ambao wanakuwaka wengi ni wanani? Ni wanawake. Amena. Wanawake na watoto ndio wanakuwaka wengi. Sasa walihesabu tu ni wanaume wakapata 600,000 ya watu, vichwa vya watu wazima. Ni kwamba walikuwa watu wengi sana. Mungu alikuwa amewasaidia kuongezeka sana. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 12:37 hadi 40 utapata ile namba yao na ile miaka waliishi huko. Amen, amen. Na wakati nchi inazaa hivyo, watu wanazaana hivyo, wanakuwa na nguvu sana. Nimesikia hizi siku, nilijaribu kuangalia kwenye mitandao, nilikutana kuna habari kwamba rais wa nchi hii Mr. Trump alisema kwamba yeyote ambaye atakuwa anazaa mtoto anapewa zawadi ya dola 5,000. Sijui kama nanyi mmesikia hiyo habari. Amen, amen. Na akasema kama unakuwa na watoto 6 kuanzia mmoja hadi 6, kila mwezi utakuwa unapewa sheki. Nikaona mama mmoja hii habari ikamvutia sana, akaandika akasema, Mungu anisaidie kwa huu mwaka nitazaa watoto 4 kwa mfululizo. Amen, amen. Nikasema hizi ni ndoto za Abunuwasi. Unajua mambo ya kuzaa, unaweza kuoa gisi unapenda, lakini hauwezi kuzaa gisi unapenda. Amen, amen. Mambo ya kuzaa tu tunamwachia Mungu. Unaweza ukasema mimi nataka nioe, niwe na watoto wengi, na ukajikuta umeoa lakini labda hauna hata mtoto. Mimi nakumbuka babu yangu, yani mzala baba, maana wazazi wetu wa zamani walikuwa wanajua kama ukiwa na watu wengi na watoto wengi ni pale unakuwa na utajiri. Sasa huyu babu alioa mke wa kwanza akazaa mtoto mmoja. Akasubiria hakupata mwingine mtoto. Akaoa mwanamke wa pili. Mwanamke wa pili naye akazaa mtoto mmoja. Akajaribu, akajaribu, haikuwezekana. Akaoa mke wa tatu akazaa mtoto mmoja. Wanawake watatu na watoto watatu. Na huyu wa katikati ndo amemzaa baba yangu. Lakini baba yangu yeye, baba yake alizaa watoto watatu. Lakini baba yangu yeye alizaa watoto 14. Kwa mwanamke mmoja alizaa watoto 12. Na wakati angali kijana, kama vile mnajua tabia za vijana, wakati mwingine kama watulii, unajikuta kwamba kabla hujaoa unakuwa na watoto wengine pembeni. Unaweza kuangalia kwamba kuzaa sio kitu cha kukimbilia na kuanza kutoa hesabu ambayo utazaa. Na kama Mungu anakufungulia mlango wa kuzaa, wewe zaa tu. Amen, amen. Maana kuna wengine wanawatafuta hawawapati. Nafikiri Mr. President kwa kuleta haya mawazo ameona kwamba ili kwamba nchi hii iendelee kuogopwa na iwe na uchumi wenye kuimarika, inabidi wawe na watu wengi zaidi ambao wangali vijana, ambao wangali na nguvu za kutumika, na wanapotumika hivyo watakuwa na pesa nyingi na nchi yao itakuwa kubwa zaidi na itakuwa strong. Unajua, kwa kadri miaka iko nasonga mbele na njogisi mili inaenda kuzoofika. Namkumbuka baba yangu hapa alituhubiri Jumapili akasema yeye ashafanya nini? Asha expire. Ni kwamba vyuma havikazi tena. Amena. Lakini vijana wao, uliona walicheza hapa. Nilijaribu kucheza nikakuwa kuangalia baba yangu alitingizika kidogo tu hivi, nikaona haviendeki. Lakini vijana waliruka na wao labda tungekesha kwa sababu wao wana nguvu. Amen, amen. Sasa hao wenzetu nao Mungu aliwasaidia wakazaana kweli, wakawa wengi, lakini waliishi katika nchi ya ugenini ya utumwa, walikuwa wanateseka na waliendelea kumlilia Mungu, lakini Mungu akakumbuka ahadi ambayo aliweka kwa taifa hilo kwamba atawatoa Misri na wataishi Kanaani, nchi ya asali, nchi ya maziwa, nchi ya baraka tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu aliandaa mpango kupitia mtumishi wake Musa, Na akaenda huko akawakomboa na akawavusha bahari Shamu, wakaingia jangwani. Walipofika jangwani ni pale sasa mambo yaliharibika. Amen, amen. Bila kuponda muda, naona saa zetu zinakimbia. Tusome neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 1 mstari wa 6 hadi wa 7. Kumbuka kichwa cha neno kinasema nini? Yatosha. Usisahau hilo kwamba leo tunazungumzia habari neno yatosha. Sasifi. Karibu kwa msomaji kama kuna mtu ambaye
6 Kumbukumbu la Torati 7 yake
ndiyo. 6, anzia 6.
6 hadi 7 anasema hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. 7 Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Kumbukumbu. Amen, amen. Kumbukumbu la Torati sura 1 mstari wa 6 hadi 7 ni hapo?
1:6 hadi 7
Yes.
Tunasoma: Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu kwenda nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani nchi ya Wakanaani na Lebanoni mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Amena.
Hapa kwa hii vesi yake ya 6, seme Mungu akasema mlivyokaa kwenye mlima huu seme vyatosha. Nimesoma Biblia nyingine inasema mlivyozunguka mlima huu seme inatosha. Huu ni mlima gani ambao unazungumziwa? Acha nirudi nyuma kidogo nisome ile sura yake ya pili. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru. 4 Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akikaa Heshbon, na Ogu mfalme wa Bashan aliyekuwa akikaa Heshrot iliyo katika Edrei. Huo mlima ambao Mungu aliwaambia seme imetosha, kwa namna gani wameweza kukaa pale na kuuzunguka huo mlima unasemwa ni mlima wa Bashan. Amen, amen. Tusome ili kwamba uelewe huo mlima. Zaburi ya 68 verse ya 15. Tunazungumzia habari kwamba Yesu anasema wala Mungu anasema yatosha. Na wana wa Israeli walifika kwenye mlima huu na walivyokaa pale wala walivyozunguka, Mungu akatoa neno akasema imetosha. Karibu tena msomaji.
Zaburi ya 68 mstari wake wa 8 inasema hivi: nchi ilitetemeka, naam mbingu zilidondoka usoni pa Mungu, hata Sinai usoni pa Mungu, Mungu wa Israeli. Amena.
Nafikiri haiko hapo. 68 Zaburi verse ya 15.
15.
Yes.
68:15 anasema ni mlima wa Mungu, mlima Bashani, na mlima mrefu, mlima Bashani. Amena.
Amen. Seme na ni mlima mrefu.
Mlima wa Bwana, mlima Bashan. Wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani, Biblia inasema ni mwendo wa siku 11. Yaani ni kama wiki moja na siku 3 wangepaswa kuingia Kanani. Lakini walikaa hapo jangwani kwenye mlima huu wa Bashan kwa muda wa miaka 40, miaka 40, 4 years. Wako pale wanazunguka zunguka au wanakaa pale lakini hawatoki. Amen, amen. Haleluya. Tukisema yatosha inamaanisha ni kitu ambacho mtu anaweka ukomo. Labda hiki kitu ambacho kilikuwa na muda mwingi kinasumbua, lakini kunafika muda ambao unasema inatosha, yani unafunga au unazuia au unaachia pale. Haleluya. Nakumbuka baba mmoja alikuwa na mbuzi wake, na kila mara asubuhi alikuwa anaamka, anamfunga mbuzi kwenye kamba, anamtoa nje, anaenda kumfungia kwenye mti, na anaenda yeye porini, anatafuta majani, anamletea ule mbuzi pale na kulia pale. Kama ni maji, anamletea maji pale. Na ule mbuzi, ile desturi iliendelea kwa miaka kadhaa. Na mbuzi alielewa kwamba hapa ndo mahali pangu pa kuishi, mimi siruhusiwi kutoka nje ya hapa. Akayaelewa kwamba haya ndo maisha yake ambayo Bwana wake ambayo amemchagulia kuyaishi. Amen, amen. Lakini siku moja huyu baba akamwonea huruma mbuzi wake, akaamua kumfungua na akamsukuma ili kwamba awe huru, aanze kutembea au anatafuta chakula yeye mwenyewe. Lakini ule mbuzi walipomsukuma hakutembea wala hakwenda sehemu. Yule baba alijaribu kumpiga na yule mbuzi akaenda kidogo, na yule baba alipoingia nyumbani kuja kurudi tena, alikutana yule mbuzi anakuwa pembeni ya ule mti ambao aliuzoea, anarudi tena pale. Inamaanisha kwamba ule mbuzi aliona mimi maisha yangu ndo haya, hakuelewa kwamba amekwisha kuwekwa huru. Amen, amen. Haleluya. Wana wa Israeli kwa muda wa miaka 40 40 wanazunguka zunguka tu huu mlima wa Bashan, au wanakaa sehemu ile moja. Kumbuka walikuwa watu wengi, pamoja na kwamba wengi waliishia njiani au walikufa jangwani, lakini walikuwa ni watu wengi tu, maana waliendelea kuzaana kizazi baada ya kizazi kingine. Lakini kutoboa tu waingie Kanani, mtu anaweza kutembea kwa muda wa siku 11 au wiki moja tu. Wao walibaki pale muda wa miaka 40. Lakini ahadi ya Mungu ilikuwa ni kwamba wanatoka Misri, wako wanajielekeza wapi? Kanani, nchi ambayo Mungu aliahidia mababu zao. Amen, amen. Ahadi ya Mungu inabaki milele na milele. Hata kama muda unaweza kukawa, Mungu ni mwaminifu, habadilikaki. Wakati mwingine anaweza kukukawiza kwa kwenda kutimizia ahadi yako, yeye ana sababu. Lakini Mungu habadilikaki. Mwanadamu anaweza kabadilika, lakini Mungu alikataa. Alimwambia Ibrahim kwamba sitakuambia uongo. Amen, amen. Haleluya. Ilifika muda wa Mungu kwamba hawa wenzetu ni muda wa kutosha, wamebaki hapa kwenye mlima huu wa Bashan wakizunguka zunguka, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, lakini wanashindwa kuingia nchi ya Kanani. Mungu akakumbuka ahadi ambazo aliziweka kwamba hawa watairithi nchi, nchi ya amani, nchi ya asali. Kuna ahadi ambayo Mungu aliiwekaka. Mungu akakumbuka, akasema imetosha. Jinsi mmezunguka mlima huu, seme imetosha. Amen, amen. Haleluya. Neno mlima kwa tafsiri ya kiroho, kama unaweza kuota ndoto ukaona uko unapanda mlima, Ujaribu kuangalia maisha yako, utagundua kwamba kuna kitu ambacho uko unakipitia na hicho mara moja inaonekana ni jaribu kwako. Amen, amen. Maana ya mlima ni jaribu. Aidha unaona uko na upanda, ujue kwamba kuna jaribu ambalo uko unapitia. Mambo uko unayapitia sio ya kawaida, ni jaribu. Amen, amen. Au ukiona kuna mlima ambao wanakuonyesha mbele yako, hii inamaanisha mara moja kwamba kuna jaribu ambalo liko linakuinukia kule mbele. Mungu anakutahadharisha ili kwamba ujiandae na ili kwamba uombe, maana kuna jaribu ambalo liko linakuja mbele zako. Amen, amen. Maana ya huu mlima ambao unazungumzwa hapa ni jaribu ambalo wana wa Israeli walikumbana nalo, kwamba wanabaki sehemu moja kwa muda wa miaka 40. Na huu mlima ukaitwa mlima Bashan. Katika maisha yetu tuna milima mingi ambayo ina majina tofauti. Hawa mlima wao ilikuwa ni Bashan, lakini wewe una mlima mwingine ambao una jina lingine, lakini yote ni milima tu. Amen, amen. Kuna watu ambao wana milima ya magonjwa. Kuna watu ambao wana milima ya kukosa kazi. Kuna watu ambao milima ambao wako wanazunguka kwa sasa ni magonjwa. Kuna wengine wana milima ambayo hiyo milima wamezunguka muda wa siku nyingi ni ndoa zao. Kuna wengine wana milima katika maisha yao ni umaskini, hata afanye kazi pesa hazibaki mikononi. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu akawaambia hawa wenzetu, seme yatosha. Soma ile 7, Kumbukumbu la Torati sura 1:7 yake inasema nini? Mungu anasema imetosha. Jinsi mmezunguka kwenye mlima huu sasa imekwisha. Akawafungulia mlango, akawaambia neno la faraja. Tusomee pale.
Kumbukumbu la Torati 6
Sura 1 mstari wa 7.
1 mstari wa 7. 7 yake anasema, geukeni mshike safari yenu kwenda nchi ya milima
Geukeni mushike safari yenu, mwangalie nchi ya milima
ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanaani.
ya Waamori. Tutakuachia hapo.
Amen.
Mungu akawaambia sasa ni kwamba walikuwa kama vile vipofu. Mungu akawa amezuia njia, njia iko, lakini kusema kwamba wapate fahamu waendelee na safari na njia ipo. Mungu akawa kama ameweka ukungu kwenye macho yao, hawaoni kama hapa pana njia. Amen, amen. Mimi kenye najua katika huo mlima uko nao, Mungu atafanya njia. Mimi sijui ni wapi au sijui ni wakati gani, lakini kenye ninajua ahadi ya Mungu haibadilikaki, ataweka njia mahali ambapo pasipokuwa na njia. Semeni amen. Mungu tunayemwamini ni Mungu ambaye ametuahidia kwamba wale wote ambao walimwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, anasema hao ni wana wangu. Akasema kwamba tukiomba neno lolote kupitia jina la Yesu Kristo, seme tuamini kwamba Mungu atafanya hivyo. Akasema ombeni nanyi mtapewa. Akasema kwamba shida zenu na mzilete kwangu. Ni ule Mungu hajawahi kubadilika, aliyoyasema kwa wana wa Israeli kwamba yatosha, na sisi leo anatuambia wanangu yatosha. Semeni amen. Haleluya. Kuna mlima ambao unaujua katika maisha yao. Huu mlima umeuzunguka sana. Kuna kitu ambacho kimekusumbua. Unajua ni miaka ngapi unapitia ile shida. Unajua ni miaka ngapi umengojea uone matokeo mazuri, lakini hakuna matokeo. Yesu anakuja na habari ya kukuambia kwamba seme yatosha. Jinsi umezunguka, aidha jinsi umekaa katika ile shida, Jinsi umetafuta msaada na msaada hakupatikana, leo anakuambia mwanangu, yatosha. Utoke hapa ujue kwamba Mungu amesikia kilio chako na jibu ambalo amekupatia leo kwamba yatosha. Wasiulize sasa ni wakati gani atajitokeza nilione kwa uhalisia, lakini amekuambia leo, si mimi, kwamba yatosha. Amen, amen. Tumwambie Mungu, kama haya tunayoyapitia ulikuwa unajaribu kupima imani zetu, Mungu, ninaamini kwamba imetosha sasa, na umeona kweli kwamba tunakuamini. Kama Mungu alikuwa anapima aone unyenyekevu wetu, ninaamini Mungu alishaona kwamba sisi ni wanyenyekevu. Kama Mungu alikuwa anapima aone kama tunampenda, ninaamini Mungu alishagundua kwamba kweli hawa watu wananipenda. Haijalishi matatizo, haijalishi magonjwa, haijalishi vifo, haijalishi kukosa kazi, haijalishi kukosa mchumba, haijalishi kukosa mtoto, anajua kwamba pamoja na hizo challenge sisi tumebaki waaminifu kwake tukimtegemea. Semeni amen. Sasa tutamwambia Baba, hii milima ambayo tumeipitia, tunataka na sisi utuambie neno kwamba yatosha. Amen, amen. Sikia, ukumbuke kama kuna kitu ambacho umekiona ni jaribu kubwa katika maisha yako, kimekuwa kama vile kidonda ndugu, yaani umetunza hakiponyeki, kinabaki pale pale. Huo ni mlima. Kama kuna kitu ambacho kimekusumbua kwa muda mrefu sana, wenzetu walibaki hapa kwa muda wa miaka 40, 40, wakachukulia kwamba ni kawaida. Kuna vitu vingine katika maisha yako wewe utasema mimi nitakufaka hivi hivi, lakini Mungu anasema hautakufa na jina mbaya. Semeni amen. Haleluya. Hayo ni mapito tu, yatapita. Mungu aliyeruhusu hayo mabaya yaje kwako, na ni huyo huyo Mungu atafungua na mlango ili kwamba utoke katika jaribu. Amen, amen. Anasema katika maandiko wa Korinto, seme jaribu lililowapata nyinyi ni kawaida kwa kila binadamu, lakini nitafanya na mlango wa kutokea ili kwamba muweze kustahimili. Kwa hiyo tumwambie Mungu, Baba, imetosha. Niliyoyapitia ninaamini yatosha. Sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja kwa maisha yangu. Simame. Sema neno moja, sema neno moja. Mnipigie muziki. Ja.